Zao ya kwanza nilivyojifungua, kuna dada mmoja alikuwa amelala kitanda cha pembeni yangu, alikuwa amejifungua mapacha. Alitamani sana, akasema na mimi mke wangu natamani upate ujauzito wa mapacha. Nikasema ukiomba kwa imani utapata. Lakini baada ya hapo nilizaa mtoto wa pili mmoja, nikafuatisha watatu. Ndo baada ya hapo nzao tatu hizo ndo tukabariki hiyo ndoa tarehe 30 mwezi wa 7 2023. Baada ya hapo ndo tukawa tunaendelea na maombi kanisani. Lakini baada ya kupokea ujauzito, nilivyopokea ujauzito nilikuwa naugua sana, nilitapika sana, nilikuwa sili wala kunywa, kila ninachotumia kinarudi. Baada ya miezi mitatu wa nne ndo kidogo nikaanza kupata hamu ya kula. Basi niliendelea kulea ujauzito huo. Nilianza kliniki mimba ina miezi 2. Baada ya hapo nikaendelea kulea ujauzito wangu mpaka ilivyofikia ujauzito miezi 4. Tumbo lilikuwa yani lina kadri siku zinavyozidi kwenda tumbo linakuwa kubwa. Lilivyokuwa likizidi kuwa kubwa, daktari aliyenipima akaniambia tumbo lako ni kubwa afu miezi ni michache. Kwa hiyo inabidi ukapiga ultrasound uangalie una watoto wangapi. Nilifanya hivyo, nilimsikiliza daktari, nilimpigia simu mume wangu siku hiyo, alikuja akanipeleka x-ray, ultrasound. Ultrasound walivyoniangalia waligundua, daktari aligundua nina watoto watatu. Tulipokea kwa furaha na kuendelea kulea ujauzito. Baada ya mara ya pili kurudi kliniki mwezi wa 5, tumbo limezidi kuwa kubwa. Walinipima, walikuta nina watoto wanne. Ultrasound ikaonyesha nina watoto wanne. Baada ya hapo nikaendelea kuhudumiwa hapa hospitali, lakini tumbo lilizidi kuwa kubwa. Nilipima ya tatu ikaonyesha hivyo hivyo, majibu ni watoto wanne. Tuliendelea kufurahi hivyo hivyo na kupokea hiyo neema, lakini shida ikawa inaendelea hivyo hivyo, nakuwa na tumbo linakuwa zito sana. Madaktari wakanishauri kunipeleka Magogo hospitali ya rufaa. Walivyonipeleka huko wakadai kwamba siwezi kufika miezi 9 kwa uzito wa tumbo niliokuwa nalo. Ilibidi wanisogeze siku za kujifungua wiki 31 na siku 6. Baada ya hapo ilivyofika siku hiyo ambayo ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 7, ilibidi wanipeleke chumba cha upasuaji. Wanifanyia upasuaji, ndo nikawa nimebarikiwa kupata watoto wa kike wanne. Nilianza kujaribu kula chakula, kila chakula ninachotumia angalau kinakaa hivyo, lakini nilipenda sana, nilikuwa natumia sana maziwa mgando, ndo nilikuwa nikiyapenda. Maziwa mgando nilikuwa nikitumia na ugali. Chakula yani kile ambacho moyo ulikuwa ukihitaji nilikuwa ninakipata kwa wakati. Mume wangu alikuwa akinipatia na watu wa karibu walikuwa wakinisii, maana mwanzoni nilikuwa yani inafikia hatua natapika hadi na yani unaishiwa nguvu hivyo. Lakini nilikuwa chakula nilivyofikisha miezi 5 kwenda 6 hiyo nilikuwa napenda sana, yani nilipenda sana chipsi na nyama ya nguruwe kitimoto. Mume wangu nilikuwa nikimuomba kwa wakati ananipatia, ananiletea nakula. Mwishoni kabisa Mpaka kufanyiwa upasuaji tumbo lilikuwa zito sana hadi mguu wa kushoto kunyanyua, yani ilikuwa nasikia maumivu chini ya tumbo.
Mtaa wa Katoma, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita hapa mjini. Ni rafiki wa karibu na baba wa watoto wanne hao waliozaliwa. Wakati wa ujauzito tumbo lilipokuwa linazidi kuwa kubwa, akaenda hospitali ya wilaya mji kupima kwenye ultrasound, akamwambia atapata watoto, kuna watoto watatu. Ni baada ya muda tumbo na kuzidi kuwa kubwa, akamwarifu kwenda Magogo, hospitali ya mkoa ya rufaa kupima, ikaonekana ni watoto wanne. Akajifungua kwa njia ya operation au watoto wanne, lakini mwisho wa siku ikabidi watoto waletwe hospitali ya mji pale kuwatunza. Mpaka sasa bado wako kwa hospitali ya mji wilaya ya Geita kwa uangalizi maalum.
Twende sasa. Hali ya kiuchumi labda pengine ya kifamilia kwa jinsi unavyoiona ikoje?
Si nzuri sana. Mdogo wangu ni mchuuzi tu, anauza na duka la kawaida. Kwa kuwamudu hao watoto wanne alikuwa anahitaji msaada kidogo, kwa hiyo ni shughuli kubwa kidogo kuweza kuhandle wale watoto.
Ni kweli kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 2024 tulipokea mama akitokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambaye alikuwa amejifungua watoto wanne. Aliletwa kwetu kwa ajili ya uangalizi zaidi. Watoto hao wapo hospitali kwetu wanaendelea na matibabu na uangalizi wa kitaalamu. Mama anaendelea vizuri maana alijifungua kwa operation huko hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo anaendelea vizuri, kidonda kiko vizuri na anaendelea na matibabu. Pia watoto kwa watoto wanne, maana kawaida tunategemea watoto wakizaliwa kuna kupungua uzito ambao ni normal change. Kwa hiyo amepungua uzito, wale ambao walikuwa na kilo 1 sasa hivi wana 0.9 na mdogo zaidi ana kilo 0.8. Kwa hiyo wanaendelea na matibabu, wako wanaendelea na matibabu. Sio kawaida, ni mara chache, huwa inatokea mara chache wa watu kujifungua watoto zaidi ya wawili. Tumezoea sana wawili, lakini watatu wanne ni mara chache, sio kawaida. Ni muda kidogo, maana tunategemea kuwaruhusu watakapokuwa wamefika zaidi ya kilo 2. Wakishafika zaidi ya kilo 2 tunaweza tukawaruhusu, na kama wakiwa wanajiweza, wakiwa wanaweza kunyonya, maana huwezi kuruhusu mtoto kama hawezi kunyonya. Kwa hiyo akiweza kunyonya akiwa na zaidi ya kilo zaidi ya 2 tunaweza tukawaruhusu, lakini watakuwa wanakuja kwa tunawawekea kliniki, watakuwa wanakuja mara kwa mara kuangalia na wataalamu wetu kujiridhisha kweli wanaweza wakaendelea na maisha. Ni incidental inatokea yai la upande wa, maana tunasema kwamba wenzetu wanawake wana mifuko ya mayai miwili. Kuna ovary ya upande wa kushoto na upande wa kulia. So it happens, inaweza ikatoka ovary yako ikatoa yai na ya huku ikatoka yai, zikarutubishwa akatokea watoto wanne. Na au yai moja likatokea likarutubishwa likagawanyika likatengeneza hao watoto wawili.
KM Online TV.